Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.
Arusha nimeenda, kuna matajiri kule. Nimefika kwenye nyumba fulani nikakaa pale, matajiri. Mimi mwenyewe nikiangalia ile nyumba huwa nasema mashaallah, sasa nikaingiza hasadi kwenye nyumba ya watu. Siku zote natoka na yule mama na gari, tunaenda kwenye mihadhara nini. Siku ya kuondoka kusafiri, wakati tunakula kama kesho naondoka, baba mwenye nyumba anamwambia mke wake, mke wangu ushazunguka naye baba Kiruwasha sana, na mimi naomba nipate hizo fadhila za kumsindikiza. Mke akakubali. Kumbe mzee alikuwa na lake rohoni. Tunatoka na nipeleka gari, tunaenda taratibu, naambia mzee tutachelewa gari, anasema mimi nina hela, ukichelewa gari najua nitakusafirisha vipi. Nisikilize. Anasema baba, tuna matatizo sisi matajiri wa Arusha, tuna matatizo makubwa na wake zetu. Tumewapa mitaji wake zetu, wamefanya biashara, wamekuwa nao wana pesa, lakini heshima nyumbani hakuna kabisa. Na hawa ndivyo walivyo wenzetu. Wewe wema unamfanyia unakuponza. Sisemi kama msiwape wake zenu mitaji wakafa, sio wote, sio wote. Na biashara za kuwapa pia tuangalie, tuwape wake zetu bwana. Na kina mama mseme kachukua kwa sababu Kiruwasha wamekuja kwa waume zetu, kwa sababu wapeni. Lakini nini alisema take care, intabi, kuwa makini. Mke wako je, anaweza kufanya biashara? Anataka kufanya mabalaa? Wapo ambao wamewekewa biashara alhamdulillah, mpaka mtu anasema alhamdulillah, lakini wengine ni wepesi. Na kwa sababu gani? Pengine mtu kamuoa mke mwenyewe ndio dini yenyewe ni ile ya kuvaa shungi tu, lakini ukimuuliza nguzo za swala ni ngapi hajui. Kuvaa kanzu sio dini wala kofia, kuvaa nikabu sio dini wala kofia, wala nini sijui. Dini ni kuisoma mtu akaifahamu vizuri akaifanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, ndoa inataka elimu na mtu awe amesoma ndoa, maana mtu ndio atajua thamani ya mke wake na mtu atajua thamani ya mume wake. Leo tuambizana mume, mume gani wewe? Wakati Mtume anasema kumwambia mwanamke, zaujuki huwa jannatuki wa naruki, mume wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Yeye asema mume, mume gani? Kizaazaa hicho. Yote ni kukosa dini. Dini sio kuswali tu jamani. Dini ni wahdatun mutamasika. Na kama una swali, je, swala inakuamrisha vipi? Unaiangalia na swala yako, Mungu kaikubali hakuikubali? Kipimo, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inamkataza mtu kufanya mambo mabaya na mambo maovu. Lakini mtu anaswali lakini yeye muongo, mtu anaswali mbea, mtu anaswali anamdhalilisha mke wake, mtu anaswali hamtii mume wake, mtu anaswali ametelekeza na familia yake. Swala gani? Kipimo cha swala kikawa inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukijiona waswali una madudu, swala hiyo ni habaa manthura. Lakini ukijiona waswali halafu unafuata zile taratibu za dini, sema alhamdulillah rabbil alamin. Watu wasipokuwa na elimu, hebu tusikilize, watu wataingia motoni. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Mulk, anasema hivi: lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tungekuwa tunasikia au tungekuwa tunajua, yani kuwa na akili ndio kujua huko, tusingekuwa watu wa motoni sisi. Usipokuwa na elimu shekhe, wewe jitangulizie elimu ya dini, maana utafanya vitu ambavyo sivyo, utabunibuni. Dini hii ni dini ya elimu. Allah mwenyewe ni alimu. Alafu Muhammad hakumleta tu moja kwa moja, alimwambia ikra, akasomeshwa na Jibril. Sasa sisi tunataka tuingie ingie tu, lakini mambo mengine yote tumeyasomea. Leo au kwenye elimu nitakazia sana hapo. Watu wanafundisha watoto wao milioni 3, milioni 4, tena na watoto watatu wanne. Lakini mtoto mwalimu hapa madrasa atoe 1000, mtoto mwalimu anafundisha hapa 1000, mtu hatoi, na inakuwa ni chuki mpaka anamchukia imamu.
Alafu anaswali swala tano eti muumini kweli kweli, wakati hapa ndo panapozalisha watu watakuisimamia dini, na mwanao hapa ndo atakakuja mwana mzuri ambaye ukifa atasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Waladi salih anapatikana hapa, hapatikani sehemu nyingine yote, anapatikana kwenye madarisi dinia, kwenye masajid. Lakini 2000, 1000 mtu kutoa, au walimu nao wamezidi, au mashekhe nao wamezidi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unataka mtoto aje kuheshimu wewe wakati umpeleki sehemu ambayo ataambiwa baba yako ni nani, Mungu wako anasema kuhusu wazazi wako hivi na hivi na hivi, umleti hapa, alafu wataka mtoto wako aje nani, aje kuheshimu, aje kuombe dua. Tarju najata wa lam taslak masalikaha inna safinata la tajri ala alyabas. Wewe wataka kuokoka wala ufuate njia zake. Uliona wapi jahazi ikapita barabara ya Mkuranga? Meli haiwezi kupita hapa. Meli njia yake kwenye nini? Kwenye maji. Na gari haiwezi kupita majini. Kila kitu kina utaratibu wake. Naam. Kwa hiyo ukosefu wa elimu ni tatizo kubwa sana. Kama tunavyoona upande wa pili wa sekula kwamba mtu asipokuwa na elimu ni oyaye na nini, basi hii ndio yenyewe sasa hii. Maana uko unakokwenda haya sekula zote utaziacha hizo. Unarudi huku. Gari utaacha, cheo utaacha, kila kitu utaacha. Unaenda kwa Mungu huna lolote. Unaulizwa asikuleta mitume? Kuna aya Mwenyezi Mungu anauliza majini na watu, alam yatikum rusulun minkum, mitume haikujilia nyinyi majini na watu, wakawa wanawaambia kwamba kuna siku ya kiyama na kuna malipo, kuna nini. Kote kote lazima tuangalie. Kwa hiyo na hizi elimu mbili, kuna almuhimu wal ahamu. Kuna elimu ambayo ni muhimu na muhimu zaidi. Elimu ya dini ni muhimu zaidi, ndio itakao kufanya wewe kwa Allah salama. Lakini muda huo huna, wala kumfundisha mtoto wako huna. Hii kuambia watoto wetu ni aduwa lakum, siku ya kiyama akishaulizwa mambo anasema ya Rabbi, baba yangu mimi ndio akunisomesha. Mimi nasomesha Ibn Jazari. Kila watoto wanaokuja nauliza kuanzia form 1 mpaka form 4, hebu wanangu niambieni ukweli, wazazi wenu wanavyowasimamia kuhusu hii elimu ya sekula sijui na elimu ya dini, wapi wanasema yani hata sekunde hawachukui, wanajipa pale pale elimu ya sekula. Wanakuja watoto kwa form 4 hata kuswali hajui. Jinsi dunia ilivyotuingia. Hatukukatazwa, dunia pia ni yetu, wa inna lana lal akhirata wal ula. Lakini mbona tumezama sana huku? Naam. Haya kwa muhtasari ni mambo ambayo yako kabla ya ndoa. Yafanywa haya mambo. Wangapi wameoa wakaingia kwenye darasa ya ndoa kabla hawajaoa? Subutu. Mtu jambo la kwanza atafuta mahari. Mwanangu, watu wakaa vijiweni. Ile nyumba ikishamaliza ile na ikaeka mambo vizuri nini, nikipata kigari changu wewe na mahari mimi nenda kuoa. Ndio ashamaliza hapo. Hajui kama kuna elimu ya ndoa. Anaingia ndani, saa nyingine yeye mume ndio inakuwa ni sababu ya ndoa kuharibika. Huyo mume huyo ndio inakuwa sababu ya ndoa kuharibika. Leo watu mpaka wanaume wanapata aibu. Mke anajifukiza udi ili anukia pendo na mume wake. Utamwona mume anakuja na hasira, mimi uniwezi bwana, kwetu nimeaga, huwezi kuniroga mimi. Wapo wanaume wallahi billahi. Mwana ajitengeneza, jamaa kumbe lina hasira, hamwangalia tu. Sikiliza, kama nilimbwati leo mwanangu uniwezi, mimi kwetu nimeaga. Angalia ushamba. Watu wapo, wala sisemi uongo, wapo hapa Vikindu, wapo, tunawajua, si kwa kuwaona, kwa kuambiwa. Kwa kuwaona sijaona, lakini mashtaka yanakuja. Naam. Kwa hiyo jamani, elimu sasa, huu ujumbe huu najua mashekhe, maimamu, imamu una kazi. Maimamu yani ukimfikiria sana imamu waweza ukalia, yani kumlilia imamu, kumwonea huruma kizaazaa alichonacho imamu. Lakini hawa ndio hatuwapendi, ndio maadui. Akivaa kofia nzuri tu, siku ile si alikuja nani pale mfadhili akatoa pesa, kashamega huyo, kisa kavaa kofia nzuri. Sasa ataka imamu avae kofia ovyo ovyo, jamani, wewe huoni raha?
Mimi siku moja niko pale Masjid Haki Morogoro, wakati redio ilikuwa iko pale kabla haijamia Msamvu. Tumeshaswali salati dhuhuri, tuko pale nje, watu wanauzamiwa nini kama hivi unavyoona harakati hizo hapo nje. Akaja jamaa mmoja Mkristo, alipokuja akawa anaulizia, ni mtu pale pale mtaani, watu tunajuana, yaani Baba Kiruwasha nani? Mimi namsikiliza tu, Mkristo. Kwani vipi? Watu wakawa wamesimama, wewe Mkristo mzee unamuuliza Baba Kiruwasha? Si Mtanzania mwenzangu, nataka nimjue, mimi namfuatilia, nataka nimjue tu. Ambaye ndio huyo hapa. Ikawa tumesimama, labda aweze akafanya lolote, tukasalimiana, alafu yule bwana akajilipua, maana kujilipua hivyo alifanya, akasikitika sana, sema huyu angekuwa kwetu sisi, huyu kwa Wakristo angekuwa na kila kitu. Au maneno ya kweli ya uongo? Na waliuza nyinyi Waislamu, ni kweli uongo? Wachungaji hamuoni walivyo? Ina maana Wakristo wana hela nyingi sana kuliko sisi Waislamu. Maimamu zetu ndio, yani imamu akiwa vizuri tena akifanya shughuli zake pia atakabanwe, awe hapa tu. Wewe unakula vizuri, mkeo, watoto wako, imamu ndio, alafu unaenda kumsema nje. Ila watoto wake bado tunashinda kuwasomesha. Sisi Waislamu sisi tukoje? Ndivyo tulivyo. Mwende mkatusengenya. Imamu pole, fanya kwa ajili ya Allah, Allah atakulipa. Haya hapa tunapita tu. Allah atawapa maimamu zaidi na zaidi kesho inshallah, wala sio mbali. Lakini tunafanya vibaya. Waislamu wote watu wanyaa msikiti, lakini utakuta imamu ana hali mbaya, mwalimu wa madrasa ana hali mbaya, lakini mtu mmoja huyu anatoa milioni 3 kwa watoto wake wanne watano, kila mtoto anamtolea milioni 3, hata atoe milioni 1.5 nini, na hazipiti hizo, lazima atazipata. Msiseme nimekuja kuwasema, lakini tunaambizana jamani, au sio? Kuntum khaira umma, lazima tukumbushane, tutakwenda kuulizwa sina Allah. Kwa hiyo sisi tukifika tunasema.
Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.